Agano Jipya, maana yake kulikuwa na agano la kale. Sasa elewa, hii ni Israeli ndio walikuwa na agano. Anasemaje namba 9? Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao. Ni baba zako wewe? Walikuwa baba zako? Si mnisaidie ndio tupate ka kitu kidogo. So si baba zetu sisi. So hapa anapozungumza kwanza unafaa ujiweke kando. Ndio sababu mwandishi wa Waebrania alikuwa anazungumza kwa wale Waebrania waliokuwa wameamini, na kuna wengine humo ndani walikuwa wamesikia habari lakini hawataki kuamini, na wengine wakawa kabisa wanahitaji wapate kuamini, wanaitwa wache waamini. Waebrania na kina nani? Maana hata kitabu kinaitwa Waebrania. Eh? Watu Waebrania ni Wayahudi. Hapa amesema nami nitawatimilisia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Israeli na Yuda si ni kitu kimoja? Very good. So hapa anazungumzia taifa la Israeli, Agano Jipya. So kama anasema Agano Jipya, kulikuwa na agano, na hapo nyuma amesema halitakuwa kama lile niliagana na baba zao. So wakati umeanzia hapo, ukienda huku mbele, unafaa ujue story inazungumzia kina nani. Maana wakati tunaanza kuchingisha ndani ndio unaona inatuletea shida kidogo kuelewa. Sasa tutakosaje kufundishana na nini? Specific, nataka kuna mahali nitafika naposema hivi. So hapa ameanza kabisa ni nyumba ya Israeli katika muktadha wake. So number 9, halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono wao niwatoe katika nchi ya Misri. Wewe hujawahi kuwa Misri, si ni kweli? Eh? Ama unajua kuna eh? Na hata si mababa zako, si ni kweli? Ingawa wengine wanahubiri wanasema kule kwa dhambi kwenye ulikuwa kulikuwa Misri. Lakini mimi nazungumzia Misri kabisa ya mwilini. Maandiko yanasema ile ya mwilini. Alafu anasema kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Sasa angalia namba 10. Maana hili ndilo agano nitakalo agana na nyumba ya Israeli. Unaelewa ni nani? Israeli. Baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Na palipo agano, damu inafanya nini? Wacha tu tuangalie vizuri. Wana wa Israeli, unaona ukisoma Hebrews utakuta mwandishi anazungumza vitu kwamba baada hao Waebrania, nataka unielewe, wao Waebrania ni wale walikuwa wameamini, alafu hili group lilikuwa linafanya nini? Linarudi katika ibada zile za kale, katika kano. Ndio sababu unaona hiyo verse 10 anasema kwani nini? Agano la kale ni kivuli cha mambo ya nini na nini, unaelewa? Alikuwa anajaribu kuwatoa kabisa katika kano ibada za kwanza za kawaida. Ndio sababu ukienda namba 9 inasema basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada, unaelewa? So Yesu Kristo alipokufa, hebu nikuulize, hapa Kenya tu, hapa tu Kenya, ukisikia kuna mtu amechipuka, kuna tu mtumishi mmoja anaitwa Mtumishi Mackenzie, muta kidogo ametembea, amejulikana karibu Kenya yote, kweli si kweli? So angefika mahali awawe kwa sababu ya Injili. Kuna nani hapa angesikia haya maneno? Almost kila mtu angesikia, habari zingetangazwa kwamba kuna mtu amekufa na akasulubishwa kwa sababu ya ABCD. Yaani hata shosho vipofu wanaona haya mambo wanaambiwa, maana wanaambiwa ya kuna story tunazisikia huko. Maanake katika nyumba ya Israeli wakati damu ya Yesu ilimwagika katika taifa, yani ilimwagika kwa ajili, ilimwagika wakati Yesu amesulubishwa, ameanikwa msalabani, karibu Israeli yote walielewa.
Ndio sababu ukija kwa Matendo ya Mitume, Paulo anapowahubiria anawaambia Yesu mliyemsulubisha, Yesu Mnazareti mliyemsulubisha. Sasa so anaposema tu Yesu Mnazareti mliyemsulubisha, wana pick the point. Oh, ni yule. So agano hili, maanake damu ya Yesu ilipomwagika ina uwezo, ina nguvu. Dada amesema kitu katika ufufuo wa Kristo kuna nguvu katika mioyo ya watu ya kumjua Bwana. Hiyo nguvu ndio inaamrisha, hiyo nguvu ndio, for example, wewe uwezi. Yesu akaja akasema kitu kwamba kuna mwandishi mmoja sijui ni Yohana akasema kwamba hawawezi kuja kwangu kama Baba asipofanya nini? Wafuta kwangu. Maanake hata ukatembea ukihubiri Yesu akakosa kuwafuta hao watu katika neno lake, ni kazi bure. So unakuta Roho, baada ya Yesu kuwa amefufuka, Roho Mtakatifu akafanya nini? Akaachiliwa, akawa available. Sasa Roho Mtakatifu anaachilia conviction katika mioyo ya watu kumjua Bwana. Yeye ndiye anafuta watu, yeye ndiye anafanya conviction, yeye ndiye anasababisha mtu anamjua Mungu. Sasa anasema hivi, anasema kwamba nitawapa sheria zangu katika nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitasiandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Na unaelewa na kina nani? Nyumba ya Israeli. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake. Kuna Mwisraeli alihitaji kuambiwa kwamba Yesu amefufuka? Kuna Mwisraeli alihitaji kuambiwa kwamba Yesu, maana Yesu alipofufuka habari zikafanyaje? Zikaenea. Habari zilipoanza kuenea, kila mtu aliposikia zile habari, walioamini wanapata wokovu, waliokataa, hata akikataa, cha msingi amefanya nini? Amesikia Yesu Mnazareti aliyewawa yule. Ndio sababu wakati ambapo wale wanaenda Emmaus, Bwana Yesu ametembea na wao, walikuwa wanasema kitu kwamba bwana, kuna mtu anaitwa fulani fulani aliwawa nini nini, alafu amefufuka. Kwani walikuwa wamejuaje? Habari zilienea. Yesu alipofufuka habari zilifanyaje? Acha tuseme hivi, ukisikia acha mtu afufuke hapa Kenya, mtu mkuu. Unajua Yesu alikuwa mkuu wenu, ni mtu amesikika. Yesu Mnazareti alisikika Israeli yote. Mtu mkuu hapa akufe na afufuke. Wacha tutumia tu mtu kama Kenyatta. Kenyatta akifufuka, ni nani ambaye hatajua Kenya? Almost kila mtu atajua. Sasa anaposema hivi, nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake. Sasa wewe unahitaji kuambia jirani tena Mungu amefufuka, na ni kitu amekisikia tayari, wameelewa kabisa aliyekufa huyo Yesu amefufuka. Petero injili ya kwanza aliwaambia huyo Yesu Mnazareti mliyemsulubisha, huyo ndiye Bwana na Mwokozi, huyo ndiye mfalme. So haya mambo yakaanza kuenea Israeli yote. So anasema mtu na jirani, maana ni jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote watalijua tangu mdogo wao hata mkubwa wao, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kukuu. La kwanza ambalo alituhusu sisi lilikuwa linawahusu nyumba ya Israeli, lakini kila kianzapo kuwa kukuu na kuchakaa na kuchakaa ki karibu na kuondoka. Sasa ukiendelea sema basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia, maana hema ilitengenezwa. Maana yake specific yuko katika nyumba ya Israeli. Anazungumza kuhusu nyumba ya Israeli. Ndio sababu unaona ukisoma haya maneno yenye tumesoma sita nini, utakuta nafikiri kuna mahali ameyatoa mwandishi, ameanukuu mahali. Kuna mtu mmoja ni Yeremia. So Yeremia alipokuwa anatabiri, alitabiri kwa ajili ya nyumba gani? Nyumba ya Israeli. So nyumba ya Israeli wanahitaji, wakati kwanza kipindi tu cha Yesu ilikuwa kila mtu, yani taifa la Israeli ilikuwa kila mtu amwamini Kristo. Lakini ndio sababu kukapatikana na wengine wanaitwa Mafarisayo, wakahubiri kinyume cha kupinga ule wokovu.
Kwamba hajafu. Ndio sababu ona wakati Yesu alifufuka, wale maskari waliposema kwamba Bwana jamaa amefufuka, waliombwa pesa kwamba msisema amefanya nini? Amefufuka. Kwa sababu mkisema amefufuka, hizi habari zitaenea Yerusalemu nini? Israeli yote, alafu kila mtu atamwamini. Atamwamini. Sasa isituletee shida sana kwetu sisi watu tuliokuwa watu wa mataifa. Ndio maana kama ni kufundishana kumjua Mungu, Paulo anasema tuweze tupate ufahamu wa kumjua sana mwana wa Mungu. Watu wana Yesu ndani yako, lakini ndani yao, lakini hata hawamjui Yesu mwenyewe anakaaje, yani alifanya nini ndani yao na nini na nini, si ni kweli? So baada kuwa huyu Yesu tunaye ndani yetu, tunafundishana. Maana kuna mwingine kweli aliamini tu, baada ya kuamini ndio kabisa alisikia hiyo injili akaamini, lakini hajawahi sikia hata hajui karakta zake. Karakta yake anaona anaweza ingia na kwa makosa kidogo aponyoka aende. So anafundishwa kuelewa kwamba ulichokipata kina ABCD, kina ABC. So tunafundishana sana kumjua mwana wa Mungu. So hii specific ametaja taifa la Israeli, taifa la Israeli humo ndani. So sisi hatuna shida. Agano kwanza sura amezungumzia maagano. Si wewe agano linakuhusu lipi? Agano la kale alikuhusu wewe. Haya, akija namba 9 anasema ibada zile ambazo zilikuwa za kawaida. Ibada zilizofanyika katika hema, ametaja hema, hema kani? Mahema ile ya Musa ama ile mahekalu yale ya kina Sulemani, ibada zote za kuchinja na kufanya vitu kama hizo zilikuwa kwa ajili ya taifa la Israeli.
Najaribu kupata hivi sasa kitu tuko radhi kufundishana kwa sababu kwa mfano sasa tuseme wakati Yesu anafufuka sisi wa taifa hatukuwa pale tujue. So tulikuwa inabidi tupase. Kwa mfano vile tumepeana mfano mtu akikufa hapa Kenya, mtu ambaye ako Uganda hajajua. So lazima apelekewe.
Ajui.
So ako na right ya kufundishwa ama kuambiwa ni nani aliyekufa ama aliyefufuka.
Habari. Yeah. Yeah.
So naipata kwamba haituhusu ama haituweke limit ya kwamba tusifundishane.
Yeah.
Maana tukisema tusifundishane, what are we doing? We are doing a lot of nothing because what are we doing? Tunafundishana. Whereby kwa mfano kabla neema tujue neema, tulikuwa tunakiri hapa kila siku. Lakini sasa unataka kuniambia hatukuwa tumeamini. Hatukuwa tunatubu. Tulikuwa tumeamini, lakini hatukuwa tumemjua. So tunazidi kufundishana katika hiyo hali tunamjua zaidi jinsi ambavyo alivyo ndani yetu. So hiyo ndio najaribu kupata. So maybe I think kila mtu akipatana nayo ama mtu akimuuliza atakuwa ina position ya kuweza kumuelezea. Thank you very much.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Sijui nafikiria labda ipanuliwe zaidi. Na kuna statement hapa, sijui kama tunaweza kuzitilia maanani. Mstari wa 9 anasema halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba.
Sawa.
Kwa hiyo kuna agano ambalo Mungu anasema aliagana na baba zao.
Na baba sawa.
Kwa hilo agano anasema ataagana agano lingine jipya ambalo halitafanana na agano kama lile la kwanza.
Lile la kwanza.
Kwa hiyo agano la kwanza, kwa hiyo Mungu anajihusisha ndani kulingana na hii statement. Anasema ya kwamba Mungu alifanya agano pamoja na wao.
Yeah.
Alafu jambo la pili, hii jina agano. Najaribu kuwaza au najaribu kuingiza akilini, tuseme labda lilitukia msalabani ama sijui, lakini tuseme nijaribu kuwaza hivyo, ili agano jipya ambalo anasema aliingia na wana wa Israeli. Ni kweli msalabani Kristo alifanya agano na wana wa Israeli? Na kama alifanya agano na wana wa Israeli, sisi mataifa tunafaidi aje katika lile agano jipya? Sijui kama tunapata. Pale msalabani ni kweli kulikuwa na agano baina ya Kristo na Israeli? Na kama kweli ndio, maana tukisema hivyo itatangua mambo mengi sana. Lakini tuseme tu mfano ndio, Kwa hiyo mataifa tunafaidi aje kwa agano ambalo si letu? Maana ikiwa tutafaidi la pili, maanake pia tunaweza tukafaidi la kwanza, si ndivyo? Kwa hiyo sijui, naona hapo kumebakia question mark. Yaani question mark bado kuna utata au maswali. Ni hayo tu.
Hebrews chapter 10:17. Hebrews 10:17.
Inasema, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa.
Oh, imeisha hivyo tu. 10:17 ya kwamba dhambi zao na uasi wao sitasikumbuka. So sitasikumbuka. So manake mwamini anahitaji kuwa mnyenyekevu. Unyenyekevu manake ni kukubali kile Mungu anasema kwako. Manake hakumbuki. Usitake kwanza kukumbusha kile yeye amesema kwamba afanye nini, hakumbuki. Katika uzao mpya tuna zawadi ya kutokuwa na hukumu. Haleluya. Hebrews 10:12-14 inasemaje?
Inasema, katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na kila kuhani husimama kila siku
Umesoma 10:12 mpaka 14.
12. Oh, sorry. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa.
So chochote ambacho Kristo amekifanya, amekifanya milele na ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Ndiyo mamlaka yake. Mkono wa kuume wa Mungu ni mamlaka yake, ni mamlaka yake. Mkono wa kuume wa Mungu ni mamlaka yake, ndiyo mamlaka yake kabisa. So Yesu hakufanya kazi ya siku mbili au ya kujirudia, ama kazi ya kujirudia rudia kwamba anaenda msalabani arudi arudi msalabani. Hapana, alifanya kila alichofanya ni kinatumu milele. Waibrania 13:5 inasemaje?
13:5 inasema, msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo. Kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa.
Tazama, uko na sentensi inasema sitakupungukia. Nataka kuangalia hicho kitu amesemaje? Sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. So anaonyesha kujitoa. Anaonyesha kufanya nini? Kujitoa kwa ajili ya muamini. Ni maneno ya uhakika. Haleluya. Ni ahadi yake na kujifunga kwake kutokuacha kamwe. Maana yake ni kitu ambacho ni endelevu. Hata mwacha muamini yeyote aliye ndani ya Kristo, Mungu hatampungukia. Anakaa, anatoa kwake kila wakati, anapokea ndani ya Kristo kila wakati, na anadumu ndani ya Kristo kila wakati ama milele. Isitokee wakati wowote ukajisikia au kuona umeachwa. Huwezi kuachwa kwa sababu ya yeyote ile. Kuwepo kwake pamoja na wewe kunategemea alichofanya Kristo na sio unachotenda wewe. Haleluya. Ya kukaa ndani ya Yesu milele kinategemea kile yeye alifanya, si kile wewe unafanya leo. Haleluya. Waebrania 12:22 mpaka 23.
22 inasema, bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni
Ya ninyi bali ninyi mumeufikiria mlima Sayuni.
na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika.
Ya.
Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiziwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Amen. So amesema tumefikiria, maana tumeshafika. Mwamini amefanya nini? Amefika ndani ya Yerusalemu tayari. Sio safari kuelekea wokovu. Tumeshafikiria wokovu wetu. Tumeshaingia tayari katika Yerusalemu ya mbinguni. So yeah, tumefika huko, si kwamba tunaelekea. Maana watu wanasema tuko safarini. Hatuko safarini, tumeshaingia. Haleluya. Tumeshaingia. So wokovu wetu ama ukombozi wetu ni halisi ndani ya Kristo. Waebrania 9:11 mpaka 12 inasemaje?
9:11 inasema, lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe, aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
Yeah. Ukombozi wa milele. So karama aliyolipa ni mara moja na milele. Halipi kila siku. Hakusamei kila siku. Umelipiwa milele. Umesamehewa milele. Sasa ni unyenyekevu, ni kukubali lile neno kwamba nimefanya nini? Nina msamaha wangu milele. Kama ni ukombozi, kama unatumia jina ukombozi, sema nimekombolewa milele. Si kwamba ifike mahali uanze kusema unahitaji ukombozi ama mchungaji akuwekelee mikono ndio sijui ukombolewe. Acha kubishana na huo ukombozi, kubali, amini katika ule ukombozi wake wa milele. Maana maandiko yanasema amepata ukombozi milele. Maanake na sisi tuko na huo ukombozi milele. Waebrania 9:15 inasemaje?
9:15 inasema, na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi.
Yeah. So mauti inahusiana na agano. Ndio nikasema palipo agano kuna mauti. Maana amesema, hebu soma vizuri, rudia.
Inasema, na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti
Mauti ikiisha kufanyika. Na mauti ni nini? Mauti ya nani? Ya Kristo. Mauti ya Kristo. Mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza.
kufanyika kukomboa.
Mauti, kumbe chini ya agano la kwanza kulikuwa na nini? Kwani usomi kwa Biblia yako? Ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa so yaliyokuwa chini ya agano la kwanza. Kulikuwa na makosa chini ya agano la kwanza. Hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Ahadi ya urithi wa milele ni nani? Roho Takatifu ama ukombozi ambao tunaongelea kwamba tumepata. So milele ni kinyume cha ya muda, yaani si kitu cha muda, ni kitu cha milele, si kitu cha kudumu. Inamaanisha milele kinachodumu. Wale waliowaamini Kristo ama waliomwamini Kristo wamepokea urithi wa milele kwa dhabihu ya Yesu ya mara moja kwa milele. Utakuwa na maana sana ukikubaliana na neno lake, ukaaja na story. Yaani unakubaliana na neno la Bwana kwamba nimeamini ndani ya Kristo na nimepokea ukombozi milele. Ikifika mahali unaanza kusema ukomboe watoto, ukomboe sijui mzee wako hajaokoka, sasa umtolee sadaka mpaka aje kuokoka. Wewe utakuwa unatafuta makosa ama unatafuta mambo ambayo si sawa. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.
Wathesalonike wa kwanza 5:23-24 nasemaje? First Thessalonians 5:23-24.
Inasema, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili, bila lawama, wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Yeah.
Yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya.
Haya hayakuwa ni maombi, kwa kuwa Paulo hakuwa anaomba, kwa sababu hatuombi kwa ajili ya utakaso. Hatuombi kwa ajili ya utakaso. Ni kazi ya Mungu. Lakini Paulo alikuwa anatuweka wakamilifu, watakatifu na salama. Anafanya hivyo kwa sababu yeye ni mwaminifu. Katika Injili nne, Bwana wetu Yesu pia alifundisha kweli hiyo hiyo. First, ukisoma first nini John 5:20, first nini John chapter 5:24 inasemaje? Nataka tumalize. John 5:24. Injili ya Yohana.
24 inasema, amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Mwamini hatahukumiwa. Amevuka mautini au hukumuni na ameingia uzimani. Huu ndio uzima wa milele, kupita kutoka kifo cha roho kuingia uzimani. Haleluya. Hii ilifanyika katika ufufuo, katika ukombozi. Ni kazi ya uhakika. John chapter 10:28. John 10:28.
Yohana 10 mstari wa 28 inasema, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu.
Kazi ya uzima wa milele, hawatapotea kamwe. So Yesu ametoa hiyo sentensi ya uhakika na ya kipape kabisa. Hakuna mtu, hivyo hakuna kitu, ikiwemo adui, kama iwe ni magonjwa, iwe ni dhambi, iwe ni adui yupi huyo, hawezi akakupokonya kutoka katika mikono zake. Yaani hakuna chochote kinaweza kukuweka mbali na wokovu wako ama wokovu wetu ndani ya Kristo. Hii ni jumla na ni kamili kiasi kwamba kila mwamini anapaswa audhibitishe ufahamu wake. Mwamini amefanya nini? Amesamishwa milele katika Kristo. Hakuna hatari ya kupotea ama kupoteza wokovu wako, na ni yeye aliyefanya nini? Aliye hapa kuwa hutapokonywa katika mikono zake. Acha, maanake acha mambo yako ya kusema unaweza potea kwa sababu sio umefanya nini. Hiyo mambo yako acha ya kusema wokovu unapotea. Huwezi kupokonyeka. Hata ungetaka hautaweza. Yesu yuko nawe milele. Ndio anasemaje Matthew 28:20? Yuko pamoja nasi hata mwisho wa dahari. Sio mwisho wa mwaka, hapana. So jina la mwamini limepepwa ama limeandikwa mbinguni ndani ya Kristo. Haleluya. So tunahitaji kumsifu. Luke chapter 10:20 nasemaje?
Luka 10 mstari wa 20. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Majina yenu yameandikwa mbinguni. Mbinguni wapi? Ndani ya Kristo. Haleluya. So sisi ni raia wa ufalme wa Mungu. Ephesians chapter 2:19 nasemaje? 2:19.
Waefeso 2:19 inasema, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
Sisi ni washirika kabisa wa familia ya Baba. Sisi ni raia wa mbinguni. Sio kwamba tunajipendekeza, ndivyo ametufanya. Hebu soma Wafilipi 3:20.
Wafilipi 3 mstari wa 20. Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni,
Wenyeji wetu huko mbinguni.
Kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo.
Yeah. So neno wenyeji limetafsiriwa kutoka katika neno la Kigiriki linalomaanisha uraia. Haleluya. Uraia wetu uko mbinguni. Hivyo wokovu wetu umepewa usalama wa milele. Na hapa ndipo anaposimama mwamini. Huu ndio uhakika wake, uhakika wa mwamini. Huu ndio uhalisia wa ukombozi wetu. Simama hapo ndipo ulipo. Haleluya. Tumaliza na 1 Peter chapter 1 18 to 19.
Waraka wa kwanza wa Petro
Up ya 1 18 mpaka 19 nasemaje?
inasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
So maana yake si kwamba mfahamu mtakombolewa. Amesema mli ni wakati uliopita. Aha.
kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani
Yeah. So kwa damu ya Yesu, damu ya dhamani ni damu ya Yesu.
asiye na waa, yani ya Kristo.
Yeah. Ukisoma Ufunuo wa Yohana 5:9 inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitua hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, na kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na hata jamaa na taifa. So umekombolewa kwa bei ya thamani. Usianze kujiona mtu wa bei hivi rahisi rahisi. Unajua ukianza kusema nisamee dhambi unakuwa mtu wa bei rahisi sana. Wewe umekombolewa kwa bei ya thamana, yani bei ya thamana. Usianze kutumikishwa na utoaji wa vitu vya ovyo ili kupata kupatanishwa na Mungu, au vipawa na sarakasi nini na sadaka sijui zinazotolewa sijui Mungu afanyeje. Hivyo ukombozi wa mwamini ni katika damu ya Kristo, ni katika utu wa Yesu, na katika huo tuna starehe, tuna amani, hakuna mashaka. Haleluya. Tumemaliza. Ukombozi wa mwamini ni katika damu ya Yesu, ni katika utu wa Yesu, ni katika huo tuna starehe, tuna amani, hakuna mashaka ndani ya Kristo. Nasema hivi. Hivyo ukombozi wa mwamini ni katika damu ya Yesu, ni katika utu wa Yesu, na katika huo tuna starehe, tuna amani, hakuna mashaka katika wana wa Mungu. Ukombozi wa mwamini ni katika damu ya Yesu, ni katika utu wa Yesu, ni katika huo tuna starehe, tuna amani, hakuna mashaka. So mwamini hana mashaka na kitu kinaitwa ukombozi. Amen. Amekombolewa milele. So suala la ukombozi ni kwamba mwamini aombi ukombozi. Yeye amefanya nini? Amekombolewa. Kuna mtu ana swali hapo kuhusu ukombozi? Naweza maliza tu. Aha.